La kuambia na motisha ipi unawapatia mabondia wenzako hapa Tanzania?
Waendelee kunibeza hivyo hivyo, wasichoke, lakini kule kunibeza kwao ndo kunaonyesha, kunadhihirisha ukubwa wangu, na hao mabondia wanaonekana hawana sifa ndio wameendelea kunifanya kuwa namba moja Afrika. Sasa sijui kama ambao hawana sifa wanaweza kunifanya kuwa namba moja Afrika, wenye sifa wanaweza kukufanya namba moja wapi? Peponi au wapi? Hiyo ni juu yao. Kwa hivyo siku zote maishani fanya kitu ambacho ni sawa kwako na ambacho kinakupendeza wewe katika hali yoyote. Kwa hiyo niko kwenye njia yangu na naishi maisha ambayo nilikuwa naishi siku moja kuishi katika boxing. Kwa hiyo hiyo inatosha.
Mpinzani wako amesema hana haja ya kukufahamu wewe, isipokuwa kwenye ringi baada ya mchezo wewe mwenyewe utanyanyua mikono na kumpigia makofi kwa namna mchezo mzuri atakuonyesha. Kwa namna ulivyomtazama mpinzani wako, una nini la kumwambia?
Watu wengi wanaoharibikiwa na ndoa zao huwa wanawatazama wanawake wanavyoonekana kwenye macho yao, lakini unavyoishi na mtu ndo unamjua. Kwa hiyo majibu yake atayapata baada ya pambano kuisha na yeye katika alichokisema. Kuna swali?
Hassan amekuwa ni master sana kwenye KO. Tutegemee kesho hii itapatikana KO.
Kitu kimoja watu waelewe, mimi ni knockout artist. Nikiamua pambano nifanye knockout, linaisha kwa knockout. Lakini natamani pia kupata boxer ani challenge niweze kupima uwezo wangu wa kupigana raundi nyingi na maboksa walionizidi viwango wakoje. Unaweza ukawa umemzidi mtu kirekodi lakini sio uwezo. Umeelewa? Kuna watu wana maarifa lakini wako mtaani, na kuna watu hawana maarifa lakini wana vitu vingi ambavyo watu wenye maarifa hayo hawana. Kwa hiyo natamani na mimi nijifunze pia kutoka kwake, lakini kama atakuwa na pupa atalimaliza pambano mapema mwenyewe.
Mogadishu Family itakuwa ndani kesho.
Lazima.
Hassan Mwakinyo, tuliona interview ulifanya na Zamar TV ukaweza kuzungumzia moja kati ya pambano iliyokupatia shida, na baada ya miaka miwili uweza kumpigia simu bondia aliyokuchallenge ambaye alikuwa ni wa kocha wako, na aliweza kukupatia mikoba na urithi na namna ya tekniki ya kuweza kupambana kumaliza mapema. Tutegemee kesho tekniki hizi zitatumika kwa ajili ya kumaliza raundi mchezo wangapi?
Real Estate wako hapa, Brand Think wako hapa, PMBet wako hapa, Camel mko wapi?
Nafikiri kujipanga ni kawaida tu kwa kulingana na aina ya maisha niliyoyachagua. Kwa hiyo sifikiri kuelezea maandalizi leo yanaweza kusababisha chochote, lakini tu nimejiandaa vizuri kama ambavyo nimejiandaa kwenye mapambano mengine, na nategemea kupata challenge nzuri kutoka kwake.
Warehouse mko wapi? Warehouse. Is everything okay? Daniel.
Ni mara ya tatu sasa unapigana kwenye mkanda, kwa maana mara ya kwanza ulishinda, ya pili ukadefend, hii inakwenda kupigana ya tatu.
Haya. Camel Oil.
Hii ina maana gani kwenye career?
Hii ni mara ya pili.
Hao ni nani?
Ni mara ya pili una defend.
Hii ni mara ya pili.
Kiwango Security.
Hii ina maana gani kwenye career yako wewe?
Okay, vizuri, ningependa nipate promoter.
Sijui, inaweza kuwa ina maana nyingi ambazo siwezi kuzidadavua, lakini tu ni kwamba bado nataka kuendelea kuwa namba moja bingwa wa Afrika, na Mungu ikimpendeza nifanye kuwa namba moja ya World Champion siku moja.
Haya, naona Moma is busy but nadhani tumepata picha.
Sasa ulipigana na bondia kutoka Ghana na ukachukua mkanda huu Patrick Allotey, na hivi sasa tena Daniel Allotey kutoka Ghana.
Tuko sawa bro? Haya, thank you so much sponsors, tunaweza kushuka and see you tomorrow.
Hii kwako inaweza ikakupa urahisi wote, kwa maana ya kwamba watu wa ukanda mmoja kupigana nao?
Haya jamani, kwa sasa tumemaliza. Tuonane kesho kama mnataka interviews, karibuni sana.
Boxing ni biashara, na kwa bahati mbaya maboksa wetu wa Tanzania ndio hawajui kujiweka kibiashara. Kwa hiyo maboksa wengi wanatoka Ghana ni kwa sababu ni maboksa ambao wakipigana rekodi zao wanazitengeneza kwa sifa, wakitarajia siku moja wapate nafasi ya kucheza WBO.
DJ weka mziki kidogo bro, vipi? Tuangushe kidogo.
Kwa hiyo kutokana na kumaintain status zao za mapambano ya viwango ndio yanawafanya WBO wawachague ili wa WBO Africa makao makuu yake ni Ghana pia. Kwa maboksa wengi wanataka kupata hizo platform, ndio maana kila mtu anatengeneza rekodi yake vizuri ili ikitokea hiyo nafasi aweze kumchallenge bingwa. Ingeweza kutokea kwa Watanzania pia. Lakini sasa kwa bahati mbaya maboksa wetu wanakuwa wanacheza mapambano mengi ambayo hayana afya, kwa hiyo yanaharibu rekodi zao, kwa hiyo inakuwa hawawezi kuqualify kucheza WBO. Fikiri.
Champez, bondia ambao unakwenda kupigana naye ana nusu nyota na watu wengi wameonekana kama wakimbeza kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unaweza kuwaambiaje?
Kwa sababu rais wa WBO yupo hapa na ndo alomchagua, mngefuata mkamfanyia hii interview ya hili swali, labda mimi naweza nikalijibu kizembe.
Mwakinyo, tufahamu kwamba
Naomba dakika moja tumalize kale swala la afya.
Kwa ajili ya shughuli.
And sasa champion wetu
Kilema siko na magongo muona.
Hassan Mwakinyo.
Kilema siko na magongo muona.
Twende tena.
Wote hao.
72. 72 kilos. Sawa. Going again.
Tena kwenda tena unakuwa yani kwenda, sio kwamba lazima ulete pale pale.
Going again. Nani usicheke, hebu toka kwenye bodi usikanyage labda.
Mwana Kilema siko na magongo. Daniel Light huyo ndo mwanangu. Hakuna useme kitu.
Niko busy kaka.
Mimi nataka angalau nikimwambia kitu naye aseme kitu yani.
Hata niseme nini?
Uniulize hata hivyo basi niulize.
Ah, kiandiki anakuuliza wenzako.
Kilema siko na magongo wangu. Ile chooni
Naomba bado kusikiliza. Naomba bado kusikiliza wewe. Mr. Captain, everything's good? Are we happy? We're happy? Nice. Daniel, we good? Haya jamani, kesho ndio kesho. Kesho ndio kesho. The fight is on tomorrow night, 16th of November, the night of the title defense, Hassan Mwakinyo versus Daniel Batley. Can we have a face-off, please? A face-off. There we go. Ready to go. Now let's face the audience. Promoter, naomba inue mikono. Amoma, katikati, inua mikono, yes.
Hizo picha za umuhimu sana unazitaka.
Hands free. There we go. Just a good iconic picture. Picha kumbukumbu hiyo. There we go. Aya, I just want to hear from you before you go quickly. Ah, yes, the president. My bad.
Kwa sababu picha ndio sana kwa
President na wapiganaji hapo.
pita hapo mbele
Very good.
pita hapo uende hivi au pita hivi, na mimi kapita hivi.
With the president and the promoter. Tuko hapa kesho ni